Niko na Aggy Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club hii leo baada ya hamasa zile kuelekea tarehe 25, lakini pia tumeweza kushuhudia uzi mpya ambao watakwenda kuingia nao katika mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nazungumza naye kwa upande wake, aniambie kwa kile ambacho amekitizama. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kaolela, tunaizungumza michezo kwa kupewa udhamini mnono na Auto Medal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Karibu, nazungumza na Aggy. Mbona kama una ubize na ubize huwa barabarani nao ni mtihani huu.
Naangalia jezi. Naangalia jezi.
Uzi mpya.
Mwanangu bwana, hizi jezi ni kali sana.
Wanakusifia, wanakwambia umependeza afu wanakunyoshea.
Asante bwana, nimependeza, nashukuru sana.
Lakini sasa ndo wakufanyia hivi kweli?
Hakuna shida, nimependeza. Ndio. Haina shida. Unajua wanatamba na hizo tano.
Yatapita.
Acha tuteseke. Kikubwa niwaambie tu kwamba wachezaji wetu wanaona haya madhira tunayopitia, maumivu tunayopata, tunavyozomewa, kila tunakopita tunaonyeshwa mikono vidole vitano.
Mnayoyapitia.
Kwa hiyo kwetu sisi ni maumivu, lakini hatukati tamaa, bado tunaendelea kuipenda Simba yetu. Na tunaendelea kuisupport Simba. Nimeiona jezi, nimeziona.
Bwana, kwanza huu muintro kuna mwito fulani hivi walipiga.
Nafikiri
Nyekundu, blue na nyeupe.
Yeah.
Kwa upande wako ni jezi ya aina gani? Msimu uliopita mliingia na Visit Tanzania. Mmebadilika kidogo, mmekuja na Mo Extra.
Unajua Simba kila wakati inabadilika. Unakuja kivingine. Naona sasa hivi tumekuja na Mo Extra. Maana yake ukimwona Mo Extra akakaa pale, maana yake unajua ni pesa. Hizo ni hela. So mimi kwangu mimi naziona jezi ni nzuri sana na ni kali sana. Wana Simba ni kawaida yetu. Tunapoenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika tunakuwa na uzi wetu wa mashindano hayo ya klabu bingwa. Kwa hiyo tu niwaambie wana Simba tukanunue jezi. Jezi ni kali sana. Mimi niko kwenye hamasa, nikitoka kwenye hamasa hapa niko Karume, tunapitia Kariakoo pale kwa Sunderland, naenda kuchukua uzi wangu mpya kabisa wa hamasa. Naenda kuweka ndani, najiandaa kwa ajili ya Jumamosi.
Jumamosi.
Na ukiona uzi kama huu mpya, manake raha kuvaa uzi mpya na Jumamosi upate ushindi, tena ushindi mnono na ushindi mkubwa. Na naamini kwamba tutapata heshima kubwa na Jumamosi tutapata ushindi ambao ni mnono, wachezaji wetu watatupa furaha. Haya madhira tunaopita nayo ya vidole vitano vitano, na hizi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wana Simba tununue jezi.
Yatabadilika.
Uzi ni mkali kwa kweli.
Una hela ya uzi mmoja tu yani kwa Jumamosi hii hapa, lakini hela ambayo uko nayo inatoshea kununua uzi mmoja. Mweupe, mwekundu na blue. Unaondoka na upi?
Mimi bana, jezi yangu ya bahati ni jezi nyekundu, jezi ya home.
Okay.
Kwa hiyo mimi Simba hata walete jezi zote tatu.
Chaguo la kwanza nyekundu.
Yaani chaguo langu la kwanza, hata kama hizi zingine ziwe nzuri zaidi ya nyekundu, mimi chaguo langu la kwanza ni jezi nyekundu. Kwa sababu ni jezi ya home na najua mechi nyingi ambazo za klabu bingwa nitazihudhuria ni za home ground. Kwa hiyo lazima nivae jezi nyekundu, na jezi nyekundu ndio jezi inayopendeza. Lakini kwa kawaida yangu nanunua nyekundu, nanunua nyeupe, nanunua na blue, nakuwa na seti nzima ya jezi. Na angalia msimu huu Simba tumetoa jezi mara ngapi? Jezi za msimu nimenunua tatu. Jezi za AFL nimenunua mbili. Hizi hapa nanunua tatu. Pia ni jezi ngapi hizo? Jezi 8.
Jezi 8 hizo.
Shabiki wa kweli unaisupport timu yako kwa kununua vitu kama hivi hapa. Hii ni support kubwa. Tofauti na kuingia uwanjani, support kubwa ni kununua vifaa vya klabu, ndo kama hivi. Kwa hiyo kwangu mimi kuvaa jezi, nimefungwa goli 5, tunaoneshwa 5, lakini mimi jezi yangu natamba nayo mtaani, natembea popote, sijali kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Simba ndo timu yangu na siwezi kubadilika na siwezi kuiacha Simba. Kwa hiyo nitaendelea kuisupport Simba yangu popote pale na kwa hali yoyote ile.
Wanasema yana mwisho.
Yana mwisho kama alivyoimba Diamond, yana mwisho, yatapita.
Yatapita tu.
Iko siku tutasahau haya na kibao kitakuwa kimegeuka kwao.
Kimegeukia kwao.
Yes.
Sawa. Aggy, kuelekea Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas. Kwanza kwa upande wako unatarajia itakuwa ni mechi ya namna gani? Ikumbukwe mechi ya mwisho kucheza pale ilikuwa ni dhidi ya Mtani, sababu ile ya Namungo ilikuwa ni Uhuru pale.
Mechi ya mwisho ilikuwa dhidi ya Mtani. Sasa mnaenda kumkaribisha ASEC Mimosas. Kwa upande wako itakuwa ni mechi ya namna gani unavyoitizama?
Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Ukitarajia kwamba Simba imetoka kwenye mechi mbili, tukiwa tumefungwa mechi moja na Mtani afu tumedraw mechi nyingine. Kwetu sisi ni mechi ngumu kwa sababu tayari mioyo ya watu imekunjamana, ile hofu imekuwa kubwa, lakini naamini Simba ni klabu kubwa na klabu kubwa inafanya vitu vikubwa, inajua namna gani ya kujiweka sawa na kujirudisha kwenye mstari. Tumekosea, tumeteleza kwenye ligi, lakini tunaenda kwenye mashindano makubwa ambayo ni klabu bingwa Afrika. Ndio mashindano ambayo yanatutambulisha, ndio mashindano ambayo tunakutana wakubwa. Haukutani huko na watu wadogo wadogo, ukutani na mtu ambaye akikufunga anashangilia msimu mzima, yeye anatembea barabarani kuweka mabango. Yaani huko hao wadogo.
Kwa maana kwamba mlikutana na wadogo wadogo.
Hivi unajua timu ndogo ikifunga timu kubwa si ndio inashangilia sana? Si ndio inazurura mitaani huko na kuweka Simba kwenye mashindano hayo makubwa hatuna kumbwela mbwela. Jumamosi tunampiga ASEC na tunapata ushindi na wana Simba wanaburudika. Hao waliovunjika mioyo hamasa yao itarudi. Sasa hivi unaona watu wanaongea sana, wanalalamika, wanasema nini? Lakini raha ya shabiki ni ushindi. Ukipata ushindi mtu anasahau uchungu ambao anao. Kwa hiyo naamini mechi ya Jumamosi ni mechi ya kurejesha furaha kwa wana Simba.
Kwa wana Simba.
Yes.
Na ASEC wamekuwa wazuri katika kutoa wachezaji. Si upo Aziz Ki yule? Kwenu nyinyi, nyinyi kwenu mna Aubin.
Sisi tuna Kramo.
Yupo kwasi yao Atola. Wamekuwa kama ni wazuri sana kwenye kutengeneza wachezaji wa aina hiyo. Tuzungumzie kuhusiana na ugeni rasmi. Mchezo uliotamatika mgeni rasmi alikuwa ni huyu bwana huyu. Kibudi mkandaji ndo alikuwa mgeni rasmi.
Kibu Denis, mtu mbaya, mtu mbadi.
Mbadi.
Mtu mbadi. Mimi si unaona hizi nywele zinafanana. Huyu mimi dada yake.
Mnauiana.
Aha, mdogo wangu. Hata siku akifanya kitu, dada yake Kibu. Kibu anafanya vitu vikubwa. Kwa kweli ni mchezaji ambaye alipitia changamoto nyingi sana kwenye mpira, lakini tunaona sasa hivi amesimama na amejipata na amejua, anajua nini ambacho anakifanya, na kweli ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwa Simba yetu. Ni mchezaji ambaye tunamtegemea kwa kiasi kikubwa sana. Kibu D ametisha. Kuelekea mechi ijayo, sisi mashabiki wa Simba ndo wageni sasa.
Ndo wageni rasmi. Kwanza mmeipokeaje hii na hii imekaaje kaaje?
Ni heshima kwetu, ni heshima kwa sababu kwanza ujue mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba, kama unaweza chukua jezi yako, print jezi namba 12 nyuma kwenye jezi yako, andika namba 12, manake wewe ni mchezaji namba 12 uwanjani na kazi yako ni kubwa unayofanya kila siku kwenda kuisupport timu. Heshima tumepewa mashabiki, wageni rasmi tumepewa mashabiki, kwa sababu mashabiki bora Afrika na dunia nzima inajua kwamba Simba Sports Club ina mashabiki ambao wanahudhuria viwanjani kwa wingi na wanaisupport timu yao inavyopaswa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tutaenda uwanjani na kikubwa kwa mgeni rasmi, manake heshima tunaenda kuweka kwa kujaza Benjamin Mkapa. Sisi tutaenda kujaza Benjamin Mkapa ili tuweze kuweka heshima, tuendeleze tuzo yetu ya mashabiki ili tuwe bora zaidi. Lazima tujae uwanjani na tuende kuisupport timu yetu. Najua mashabiki wa Simba tumevunjika moyo, tumeumia, tumepitia changamoto na madhira kibao. Sote tumeumia, lakini nimwambie shabiki wa Simba yoyote ambaye anaweza kutusikiliza au kuiona klipu hii ya kupitia Mpenja TV kwamba timu yetu inapokuwa imeanguka, hatupaswi kulala chini na kugaragara. Sasa tumeanguka tupotee. Tunapaswa kunyanyuka na kuangalia wapi tumekosea. Sisi kama mashabiki tufanye wajibu wetu. Twende uwanjani kuisupport timu yetu, huo ndio wajibu wetu. Lakini nije kwa viongozi wa Simba wafanye kile ambacho ni sahihi kwa ajili ya kulinda heshima ya Simba, kwa ajili ya kuendesha gurudumu la Simba, kwa ajili ya kuipeleka Simba ifike mbali zaidi. Hatukatai kuteleza kupo, kuanguka kupo, lakini unaanguka kwa namna gani? Nini kimekuangusha? Kitu gani kimekufanya wewe ufeli? Basi jifunze kutokana na lile kosa lilofanya, ili lisiwe kosa la kujirudia, ili twende mbele na tuweze kufika mbali na Simba yetu iweze kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo tunashiriki. Naamini kwamba wengi wamerudi nyuma, ila Sote tutarudi na tutaendelea kuipenda Simba yetu na tutaendelea kuisupport Simba yetu. Mimi leo unaweza kuja kuniambia Aggy, kwa nini unaenda? Kwa nini unaenda uwanjani? Kwa nini? Simba ndo furaha yangu.
Uliipenda mwenyewe.
Nimeipenda mwenyewe. Hakuna kiongozi wa Simba alikuja kuniita nyumbani kwangu kwamba Aggy njoo support Simba, Aggy njoo uwe shabiki wa Simba. Hapana, nilikuja kwa mapenzi yangu, na kama nilikuja kwa mapenzi yangu nitaendelea kuisupport Simba kwa hali yoyote Simba ambayo inapitia. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kukumbushana wale ambao hawatimizi majukumu yao inavyopaswa, iwe viongozi, iwe benchi la ufundi, iwe wachezaji, watimize wajibu wao vile ambavyo inapaswa. Sisi mashabiki wajibu wetu tunatimiza, ndio maana sisi ni mashabiki ambao tumepata tuzo ya kuwa mashabiki bora ambao tunaweza kwenda uwanjani na kujaza uwanja. Sasa basi, kama sisi mashabiki tumetimiza wajibu wetu inavyopaswa, na wao benchi la ufundi, viongozi na wachezaji, imebaki kwao watu hawa, benchi la ufundi, wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba. Kwa sauti kubwa tunawaambia kazi imebaki kwenu. Sisi kama mashabiki kazi yetu imeisha. Sisi tunapita mitaani na Ahmed Ally, semaji ambaye hajawahi kutokea, anafanya kazi kubwa sana kwenye matope, kwenye mvua, kwenye jua, yeye anapiga kazi. Tuko naye mtaani, tunatembea naye, tunatimiza wajibu wetu. Imebaki wao kutimiza wajibu wao kama viongozi, kama wachezaji, kama benchi la ufundi. Sisi mashabiki ndo tunazomewa huku njiani. Sisi mashabiki ndo tunatembea mtaani, hatuna magari. Sisi tunatembea mtaani, sisi ndo tunasemwa, sisi ndo tunazomewa, sisi tunaoneshwa vidole vitano kila wakati. Sasa hii dharau ambayo tumeipata sasa hivi isirudi tena. Tunaomba tuangalie mbele, tuipambanie Simba, kila mtu atimize wajibu wake, na kama unaona huwezi kutimiza wajibu wako, basi wachia watu wengine watimize wajibu kwa Simba yao, kwa sababu Simba ni klabu ya watu wote na kila mtu anaweza kuwa kuiongoza Simba. Kwa hiyo kikubwa hicho ambacho naweza kusema, kwa hiyo tuendelee kuipenda Simba na tuendelee kuisupport Simba, Simba mbele kwa mbele, na siku zote hatuwezi kufeli, hatuwezi kuiacha Simba. Tutaendelea kuisupport Simba, tutalia na Simba, tutacheka na Simba, tunaanguka na Simba na tutanyanyuka na Simba, na wala hatuwezi kuiacha Simba.
Mmeipenda wenyewe. Yaani ibaki hapo, mmeipenda wenyewe. Sawa, sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Aggy Simba anamaliza hivyo, mimi namaliza hapa na Kibu Denis Prosper mkandaji. Naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.